Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila sabilir rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi al-afadhil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Mtoro Sultani Mtumwa, Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa mkoa ambaye kuna maneno mengi yamezungumzwa, tunaita maombi maneno yale. Basi atarudia. Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia kumesemwa sana hapa maombi yanayohusiana na kumjalia kuwa ni shekhe wa moja kwa moja, Shekhe kamili wa Dar es Salaam. Mimi niseme nimepokea, na kwa sababu tuna chombo kinachoitwa Baraza la Ulama ambacho mimi ndio mwenyekiti wake, talifanyia kazi kwa sababu hata ile fikra kwamba anayetufaa kwa muda huu tumweke kijana wetu huyu Alhadi, ile ni Walidi ibn Alhadi, ni fikra iliitoa mwenyewe baada ya kuwa na wasiwasi na kila mtu, nikaona kwamba huyu ataweza kutufaa katika kipindi hiki. Kwa hiyo tulifanyia kazi insha Allah taala, na insha Allah taala itakamilika. Ya Mheshimiwa DC ndugu yangu Mpogolo ambaye yupo hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu CCM Juma Gaddafi ambaye naye pia ni katika wale waliojaribu kuleta ombi, kusisitiza maombi yaliyopita nyuma. Lakini wazee wangu wote, bila kumsahau mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama, Mama Shamim Khan, lakini simsahau Mama Esha Sururu, pia simsahau Mama Walidi, lakini na mtoto wetu Mariamu Mtambo, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam, mashekhe wote wa wilaya kwa ujumla wao, viongozi wote wa baraza, viongozi mbalimbali wa taasisi, watu wa mada wote na wageni wote waalikwa, bila kumsahau ndugu yangu na mzee wangu kaka yangu mzee Mtulia, wakina baba na wakina mama, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi na usalama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna cha kuzungumza sana kwa sababu tayari makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ofisi ya Mufti, tulipanga kufanya maadhimisho ya kuukaribisha mwezi wa Ramadhani, lakini tukaona tuna kaimu Sheikh wa mkoa, ngoja tumvishe vazi hili na tumpe mzigo huu. Pia ni sehemu ya kumwangalia uwezo wake.
Ni siri naizungumza, maana haitakiwi kuzungumzwa, lakini ni moja ya njia za kutaka kujua uwezo wake. Tukasema hili ngoja tumvishe tumuone. Kuna kule kufanya kazi sana za dawa za nini, lakini tunazungumzia ndani ya BAKWATA. BAKWATA ambayo walillahi alhamdu sasa hivi tunakwenda vizuri. Huko nyuma BAKWATA ilifasirika kwa tafsiri nyingi, wengine ile BAKWATA ile ba maana yake balaa kuu la Waislamu Tanzania. Lakini kwa sasa baraza alhamdulillah limekaa vizuri, na tangu mwanzo tunawakaribisha Waislamu wote kwenye baraza lao. Hiki ni chombo chao, baraza ni lao, wanatakiwa kutoa ushauri, kutoa fikra, kutoa mawazo namna ya kuliendesha baraza kuu kama hili ambalo leo lenyewe limekaa msonge. Hakuna taasisi iliyokaa msonge isipokuwa baraza tu ndio limekaa msonge. Maana unaanza juu kabisa taifa, afu unakwenda mpaka chini kabisa kule msikitini kule. Nimefurahi maneno ya Sheikh Al-Walid kunionyesha kazi ambayo ameipanga kuifanya, aliyoipata katika mzunguko wake wa wilaya zote tano. Kisha akaja ofisini akanambia, mzee, kuna mambo nayafanya, sitaki kukuambia sana, nitakuletea kimaandishi. Nikamwambia basi unafanya jambo zuri, na mimi nasubiri hayo mambo ambayo umeyapanga. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba atafanya kazi nzuri, na namuomba Mwenyezi Mungu amuongoze afanye kazi nzuri kama ambavyo tumeweza kuwa na tamaa ya kwamba anaweza akafanya kazi nzuri. Lakini pia nimpongeze kwa hili kongamano ambalo amelipanga, kisha makao makuu tukamwachia. Kwa kawaida lazima tupange wenyewe kila kitu alafu tumwambie fanya, lakini yeye hatukumwambia chochote, hatukumpangia chochote, tumemwachia jambo zima zima afanye mwenyewe kisha tulione. Lakini niseme kwamba alhamdulillah umefaulu. Tumeweza kuona wasemaji watoa mada wazuri. Nina hakika kwamba sote tumefaidika kwa mada ambazo zimetolewa, ambazo amezipanga Sheikh Walidi Ibn Sheikh Al-Hadi Omar, na tumefaidika tangu mwanzo mpaka mwisho. Na yale ambayo tulizungumza nayo ofisini kwamba ni mada gani zinazofaa, yeye amepatia zile mada ambazo tulikuwa tunataka zizungumzwe. Kwa hiyo naombea Mungu aliotoa mada hizi, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, waweze kutusaidia katika kazi hii ya kuutumikia Uislamu. Kwa kuwa nimesema tuko katika mwisho mwisho, wakati haututoshi kuzungumza, nigusie mambo machache tu. Niwaagize tu mashekhe wote na maimamu wa misikiti, mwezi huu wa Ramadhani ambao leo tunaukaribisha, tuufanyie kazi vizuri, na haswa kwa kurejesha utamaduni wetu wa zamani wa kuwa kila msikiti unakuwa na darsa. Zamani wakati sisi bado vijana wadogo tunasoma tunakuwa, kila msikiti ulikuwa una darsa. Mashekhe wanasomesha Jalaleni, wanasomesha tafsiri ya Qur'ani, lakini wanatoa zile pia durusu Ramadhania, wanatoa kufundisha watu namna kufunga, usahihi wa funga, kuharibika kwa funga, yatakiwayo kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani wanafanya. Kwa hiyo ninawaomba mashekhe warudishe utamaduni ule. Jambo jingine niwaombe wafanya biashara kutokufanya ughali wa bidhaa katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kumpa nafuu zaidi mwenye kufunga. Kwa hiyo niwaombe wafanye urahisi bila kupata hasara bidhaa zao, ili iwe ni manufaa kwa wenye kufunga na kwa mwezi mzima wa Ramadhani. Jingine ni lile swala la maadili ambalo limezungumzwa sana. Mimi leo sitaki kulizungumza kwa sababu ndiye niliyefungua mlango, na hata aliponitembelea balozi wa Marekani pale ofisini, nchi nzima ikaguna kwa na wasiwasi labda kutatokea jambo gani. Hatukuzungumza mambo hayo, tumezungumza mambo ya interfaith. Na shahidi wangu Mama Shamim Khan pale nilimwomba awepo naye akawa yupo. Kwa hiyo na shekhe wa mkoa vile vile alikuweko siku ile, nilimwambia aje, akaja, tukawa pamoja. Lakini bado nguvu ile kukemea iendelee kama tulivyosema, mwezi mzima wa Ramadhani, kila ukitolewa darasa mwisho iwe ni kuzungumzia mambo haya, kwa sababu hali ni mbaya sana, hali haifai. Ilikuwa maeneo ya Shinyanga, Kahama na Mwanza majuzi juzi tu hapa nilipokuja ndio nikaunganisha kwenda Tanga. Hali ni mbaya kweli kweli, ukipata ile takwimu ya kimkoa utashika kichwa kwamba sijui kama kutakuwa na miaka miwili mitatu alafu bado Tanzania imebakia. Sidhani kama Mungu ataibakisha Tanzania kwa hali ile. Ndio maana nasema hili sio jambo la kunyamalia. Mashekhe mseme, kwa sababu kazi yetu sisi mambo mawili makubwa ndani ya Uislamu ni al-amru wan-nahyu, ni kuamrisha na kukataza, ndio kazi tuliyokuwa nayo. Sasa ikiwa nyinyi mashekhe wa taasisi, wa maeneo, mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa mikoa, maimamu wa misikiti, makhatibu, mnashindwa kusema jambo hili, mnatarajia tungojee nini tena? Mnataka tungojee nini? Alafu kazi yenu ya ushekhe ni ipi? Mtume ameletwa mubashiran wa nadhira, ndio kazi yake. Hanyamazii jambo lolote baya mtume, ila atalisema. Kwa hiyo na sisi tuingie katika kazi hiyo, tuweze kupiga vita hivi. Mwisho niiombe serikali kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aturahisishie kupata msamaha wa tende. Mwaka jana tulifunga kwa taabu sana, tende zilikuwa na taabu. Mwaka huu wamejitokeza matajiri wengi kutaka kutuletea tende ambazo zitagawiwa kwa Waislamu, lakini taabu ni kwamba tunapata taabu, hazipati msamaha kule, jambo ambalo linasumbua Waislamu kuwa hatuna tende. Kwa hiyo niombe serikali, na mwakilishi wa serikali yupo, tumuongezee jingine baada ya lile la watoto wa shule. La watoto wa shule tumelizungumza sana, hata huko Mwanza wapi wamekuwa wanasoma masaa mengi, anatoka saa 11 anarudi saa 3. Hata hiyo akili naye mtu kusoma sana hawezi kuwa na akili hata siku moja. Unasoma unapumzika, rawhul quluba sa'atan fa sa'a, rawhul quluba sa'atan. Lazima mtu apate nafasi ya kupumzika, ndio akili inakaa vizuri. Lakini sio kwamba kusoma kutwa nzima kuanzia asubuhi saa 11 mtu ajisomea, mtoto anasoma huyu, tunamharibu vile vile. Kwa hiyo hilo tumelitupa, na nashukuru katika hotuba yako umesema umelipokea. Pokea na hili jingine la tende. Mwezi wa Ramadhani sisi shughuli yetu kubwa ni katika masala ya tende. Ulifikishe alipate Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wake wengine kwamba Waislamu nchi nzima wanalalamika juu ya swala la tende hakuna, na asili yake ni kule kuzuiliwa kupata msamaha wa tende ambayo haiji kibiashara maskini. Nadhani nyinyi watu wa serikali mnashika vitu vinavyohusiana na biashara. Kitu kinaingizwa hapa bilbalashi, hakuna, ni vitu vya bure tu, wanapewa watu sadaka na nini. Inakuwaje hata hapa Kenya watu niliona mwaka jana, mwaka huu ipo au vipi, kwamba tende zile zinaingia free. Hebu tuacheni na sisi kidogo tuone kwamba tende zimeingia free, tuwe tunapata tende na Waislamu waweze kufaidika katika mwezi huu wa Ramadhani. Msikose kuhudhuria darsa zitakazofanywa na mashekhe misikitini.
Lakini msikose bisati la mtoro, lakini vile vile msikose kuhudhuria mashindano ya Qur'ani yatakayofunguliwa na Mama Esha Sururu, kisha baadaye Al-Hikma ya Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali pamoja na Sheikh Kishki, lakini mashindano ya Sheikh Kaporo ambayo ni mashindano ya kimataifa. Tuhudhurie tukaone uhodari wa watoto na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Baada ya kuzungumza haya, kwa sababu hatuna muda mzuri, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuifikia Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufunga mwezi wa Ramadhani kwa ukamilifu na kwa baraka, na tusahilishie bidhaa na futari katika mwezi wa Ramadhani. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.